Jua kuwa watu wanaomtazama huyu dada wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu yeye. Wanajiuliza yeye ni nani na kwa nini anakimbia hali ya kuwa amevaa mavazi yanaonyesha wazi kuwa yeye ni bibi harusi. Lakini kweli ni kwamba yeye mwenyewe hajui kwa nini anakimbia, na huko anapokimbilia hajui nini anachokimbilia. Ila anachojua ni kwamba amepigiwa simu na rafiki yake kipenzi asiyemjua jina wala sura, na kuambiwa awahi kanisani kwenda kushuhudia ndoa ya mwanaume ampendaye. Sijui kama atawahi.
Destined to my love, oh my love, destined to my love, oh my love.
Charles Wasira, uko tayari kumuoa Irene?
Ndiyo, niko tayari.
Je, uko tayari kumpokea Irene kuwa mwenza wako mpaka kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nimekubali.
Irene Mlinda, uko tayari kumpokea Charles kuwa mume wako?
Ndiyo, niko tayari.
Je, utaendelea kumpenda na kumheshimu katika hali zote?
Ndiyo, niko tayari.
Upo tayari kumpokea Charles kuwa mwenza wako mpaka kifo kitakapowatenganisha?
Hapana, siko tayari.
Unasemaje mtoto?
Mama, sihitaji kudhulumu nafsi ya mtu mwingine.
Kwa nini umesema hivyo mwanangu?
Ndiyo mama, sihitaji kuolewa kwa sababu sihitaji kudhulumu nafsi ya mtu mwingine. Mama, pamoja na watu wote mliokuwepo huko, samanini sana kama nitaenda kuwakwaza hichi ninachoenda kutaka kuzungumza. Ukweli ni kwamba mtu anatakiwa kuolewa leo hii sio mimi, ni yule kule.
Unanipa maumivu, maumivu, hisia zinakuja zinakata. Ulisema mvumilivu mlambivu, mbona sasa umeniacha? Si unajua, si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua, si unajua, jinsi ninavyokupenda. Si unajua, si unajua, moyo wangu unauchanganya. Si unajua, si unajua, jinsi ninavyokupenda.
Irene, umepandwa na wazimu au akili yako haiko sawa?
Hapana mama, najua ninachokifanya. Nafanya hivi mama kwa sababu ya upendo wangu wa dhati kwa Charles. Mama, mapenzi sio pesa. Mapenzi sio kufosi. Mapenzi ni hisia mama inayotoka ndani ya moyo. Glory na Charles ni watu wanaopendana sana. Wache waoane.
Kwa nini umeniacha?
Peke yangu mimi, mama yangu. Mama, kwa nini lakini? Kwa nini umeniacha mwenyewe? Mama wetu kila kitu kwenye dunia. Umeniacha mkiwa mimi mwanao. Umeniacha peke yangu mimi. Mama, kwa nini umeniacha peke yangu mimi? Umeniacha nateseka katika hii dunia. Umeniacha machungu mimi mama. Nitakuwa naongea na nani mimi? Nitalala na nani mimi? Nitashauriwa na nani mimi mama yangu? Mama, mama, leo hii nyumba nabaki mwenyewe, nabaki peke yangu mimi. Bora nikufuate huko uliko mama. Mimi siwezi peke yangu, siwezi mimi.
Shemeji, mbona unalia?
Uliyenifanya nijione wa thamani kwenye hii dunia. Leo upo tena duniani na mshumaa umezima. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Dunia imekuwa chungu, imekuwa
Mama, mama.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe milele.
chungu, imekuwa chungu. Hey, sawa, ninajua ni shida, naumia ninayoyaona. Nimekubali kuwa mkimya, chini chini niwe na nong'ona. Sawa, ninajua ni shida.
Pole sana shemeji.
Please, mama yangu mimi, please, siwezi, siwezi. Mama mimi. Please. Mama.
Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu.
Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda mwisho wa uhai. Nikikupata, nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda mwisho wa uhai. Baby poa, si mchezo kipindi hiki. Yeah, usiniumizie wewe. Tayari sana.
Kuna taarifa ambazo sio nzuri.
Taarifa gani hizo tena?
Gloria amefiwa na mama yake.
Prince, una uhakika na hichi unachokiongea?
Bila shaka, kwa sababu nilienda pale kwa lengo la kumuita, lakini nilimkuta akiwa analia.
Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu.
Najua ni ngumu kukubali, lakini inabidi, kwa sababu linishatokea. Kazi ya Mungu haina makosa. Pole sana.
Chazi, unajua mamangu ndo kila kitu katika maisha yangu. Unajua fika mamangu ndo alikuwa ndugu wa pekee katika hii dunia. Chazi, siwezi, siwezi mimi.
Najua. Lakini kumbuka kuwa kazi ya Mungu haina makosa.
Kwani hakuona sehemu nyingine akaamua kumchukua mama yangu tu? Kwa nini?
Usiseme hivyo. Unamkufuru Mungu.
Unataka kusema naongopa? Kama naongopa niambie. Sema Chazi. Niambie kama naongopa mimi.
Mimi nampenda.
Lakini mimi nampenda zaidi yako.
Sawa. Kila mtu acheze na nafasi yake, pia na bahati yake. Wewe utaenda kumtongoza kivyako na mimi nitaenda kumtongoza kivyangu. Alafu atakayekubaliwa ataenda naye kwa naye katika mahusiano.
Sawa. Lakini atakayeshindwa itabidi akubali tu.
Tunamshukuru Mungu, msiba umeisha salama. Glory, usije ukasubutu kukata tamaa. Mimi nipo karibu yako wakati wowote.
Najua na sina haja ya kuelezwa. Nafahamu kiasi gani unanipenda. Na najua upo tayari kufanya chochote kile ili furaha yangu iweze kupatikana. Naomba nikwambie kitu. Nina kiumbe chako tumboni kwangu.
Bila shaka atakuwa ni wa kike. Akizaliwa salama, nitampa jina bibi yake.
Chazi, utanisamehe. Sidhani kama hiki kiumbe kitaishi, kwa sababu sijui kama hii siku ya leo itaisha salama.
Nakupenda sana.
Ah, Shem. Habari yako?
Salama.
Vipi, mbona kinyonge hivyo?
Kawaida tu. Unaelekea wapi?
Ah, basi mimi napakwenda basi. Nilikuwa tunazura zurura tu.
Mpelekee Chazi. Hakikisha imemfikia.
Sawa, usijali, mimi namfikia. Na kwa kuwa hapa nilikuwa sina sehemu yote ninapoenda, wacha nimfikishie moja kwa moja. Lakini Shem, mimi sijakuzoea hivyo bana, cheka bana. Ukienda kuna ipo mimi sipeleki barua. Basi sawa, acha nimpelekee.
Afadhali nilivyokutana na wewe Malkia. Nilivyokuona kwa mbali, nilihisi kama nuru inanijia. Mambo vipi?
Ushaanza mashairi yako hivyo. Haya poa, niambie. Maana unaonekana kama kuna kitu hivi.
Ni kweli nina mazito yamenifika hapa. Natamani kukwambia Wallahi na hapa.
Sawa, nakusikiliza.
Urembo wa surani mwako ndio ulinifanya muda wote nijione navutiwa nawe kama chuma sumakuni. Ndani ya moyo wangu kuna vurugu kubwa ambazo zinaendelea zinazoitwa tsunami. Moyo wangu unaenda kasi, mfano wa mawimbi ya bahari yanavyopiga mwambani. Namaanisha moyo wangu tayari umeshapenda kwako. Tafadhali naomba unipe nafasi ya kuwa mtawala wako wa ndani.
Tutaonana wakati mwingine.
Ndugu wangu vipi?
Safi tu. Nimekutana na Shemu njiani, amenipata nikulete barua.
Barua hii ni barua yangu ya mwisho kukutumia kabla ya mimi kuiaga dunia. Awali ya yote, naomba niupe nafasi moyo wangu kuongea hisia zake mbele yako. Nashukuru kwa kunijali wakati wote, na naomba utambue kuwa nakupenda sana kuliko kitu chochote katika hii dunia. Nastahili kukuambia au kukupa taarifa kuwa huwezi tena kuwa baba, kwa sababu siwezi kuishi bila mama yangu. Chazi, jichunge mwenyewe. Nilitamani kukuona mara ya mwisho kabla ya kifo changu, lakini haitowezekana. Tutakutana mbinguni. Na kuhusu mwili wangu utakuta katika msitu wa Kikongo. Ukinikuta nifumbe macho na ustiri aibu zangu. Nakupenda sana Chazi.
Destined to my love, oh my love, destined to my love, oh my love. Uliyenifanya nijione wa thamani kwenye hii dunia. Ah, leo upo tena duniani na mshumaa umezima. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu. Dunia imekuwa chungu, imekuwa chungu, imekuwa chungu.